Anasema mautul alim au mautul alam aisaru min mautil alim. Sawa sawa zee, mauti ya ulimwengu mzima, yani ulimwengu mzima ufariki wote, watu wote duniani wako, asema ni mepesi kuliko mauti ya mwanazuoni mmoja. Naelewa? Yapo mapokezi mengine ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mautul kabila, mauti ya kabila moja, yani kama sisi Wadigo wajeuri tuondoke sote duniani, asema ni bora ni mepesi zaidi kuliko mauti ya mwanazuoni mmoja. Jamani, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo habari yake ni nzito. Sasa hadithi hiyo ambayo kwamba imeeleza watu watatu, lakini kwenye watu watatu Mtume kutuonyesha umuhimu wa elimu akaja kutugusia vile vile watu wawili. Jamani, tumeelewana vizuri hapo? Kwanza kasema ni mzazi alwalidi, na pametumika lugha hapa ya walidi, maanake sana sana imegogoteza, anakusudiwa ni mzazi wa kike. Yaani ukiangalia kwa neno walidi, maanake imegusa ni mzazi, yani mtu anayezaa, anayejifungua, maana mtu azai, sawa. Kwa hiyo anayejifungua, naangalia hapo sana sana ni mzazi wa kike. Kwa nini? Angalia hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Abi Huraira, ipo kwenye kile kitabu cha hadithi 100 mwanzo mwanzo pale. Mtume anafuatwa na bedui mmoja, anamwambia ya Rasulullah, ni nani mimi nimfanye rafiki zaidi katika ulimwengu bihusni sahabati? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba kwamba mama yako. Wa kwanza nani jamani? Yaani wa kumfanya rafiki katika ulimwengu wa kwanza ni nani? Mama. Yule sahaba amuuliza tena, thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Tunasema thumma ummuka, kisha nani tena? Kisha nani ya Rasulullah? Mtume akasema thumma ummuka, kisha nani tena? Mama yako. Auliza sasa thumma man? Mtume asema thumma abuka, kisha mwisho kabisa baba yako. Kwa hiyo walidi, ndugu zangu, wazazi wawili sio watu wa kuwafanyia mchezo. Sawa sawa, zee ambaye kadirikiwa mpaka hivi sasa wazazi wake wapo hai, lakini hata wewe ambao kwamba wazazi wako washakufa bado una deni. Sawa mzee Njama, sio kajua shamaliza, umemaliza kumtumikia tu hapa duniani, lakini bado kule kaburini kuna vitu anavihitaji kutoka kwako mzee Kingazi. Bwana Mtume Muhammad anasema mal mayitu fi qabrihi illa shubha alghariqa almutaghawwit, ili uamini kwamba yule maiti kaburini kule bado anakusubiri wewe. Sasa kila Alhamisi hapa kama jana tumeweka dua, wewe baada ya swala magharibi utoka basi, haya toka basi, angalau uweka 500, natoa sadaka kwa ajili ya mzazi wangu. Maiti kaburini, mzee Bakari kule hakuwa isipokuwa ni kama mfamaji. Sawa, yule baba yako ulimweka kaburini, mama yako ulimweka kaburini. Kwa hiyo bado sisi tunalo dhima mpaka tuhakikishe kiama kinasimama, kuwatakia msamaha wazazi wetu, kuwafanyia wema wazazi wetu, lakini wanawazuoni. Inshallah, kama hutuba nadhani imefahamika, hebu tupate shilingi 30,000 ya Kitanzania, ina kazi. Mimi natoa tano inshallah, tupate shilingi 30 ya Kitanzania, afu nitaniambia ya nini kama hutuba imefahamika. Tuko wachache, lakini tutapata 30.